Ambaye alikuwa ni
Mwalimu aliyekamatwa mwishoni mwa wiki iliyopita kwa kuishi na mwanafunzi wa darasa la 8 kwake akiwa mke, leo hii amefikishwa katika mahakama ya Naivasha kwa shtaka hilo mbele ya hakimu mwandamizi Esther Kimilu.
ameshtakiwa na kosa la kunajisi msichana wa umri mdogo. Ni kweli ama sio kweli?
Si kweli.
Jirani, toka nje. Katika kikao faragani kilichojumuisha familia ya karibu pekee kutoka pande mbili husika, kesi hiyo iliamuliwa kuendelea kwa kutajwa kuwa yenye uzito na dharura, swala lililowasilishwa na upande wa mashtaka.
Na huyu msichana ni mwanafunzi wa shule, anatarajiwa kuketi kwa mtihani wa Standard 8 mwezi ujao.
Awali, Ogaki aliyakanusha mashtaka hayo na baadaye kujitetea kuwa alidanganywa na msichana huyo kwa kuwa alikuwa na umri wa miaka 19 na alikuwa ameshakamilisha masomo yake ya kidato cha 4.
Wakati tulikutana aliniambia kuna 19 years.
Akona 19 years.
19 years. Na akaniambia mamake mzazi hawakai pamoja.
Alasiri hii kikao hicho kilirejelea tena huku mshtakiwa akiwa akapata mtetezi, wakili David Kishuki, aliyewasilisha ombi maalum la kuahirisha kesi hiyo ili kutoa nafasi na muda kwa upande wa mshtakiwa kukagua shtaka lenyewe.
This is a special matter, and matters involving children, I will not belabor or want unless and until the complainant evidence is taken.
She will deliver, that is 3 months ahead.
Unless it is also being disputed, she is not expectant.
Ijumaa hii hakimu Kimilu ametoa agizo la kesi hiyo kuendeshwa awemo wakili huyo au la. Haya aliyapendekeza ikizingatiwa kuwa msichana huyo anatarajiwa kujifungua kwa miezi 3 ijayo na pia ni mwezi tu kabla ya kufanya mtihani wa KCPE kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao.
Pia hivyo kwa kuwa wewe ndio.
Willy Njiru, Runinga ya Q, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.